Kwa niaba ya wasikilizaji lakini pia na watazamaji ni wawakilishe kukutakia heri ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako, na niseme kwa niaba yao happy birthday.
Aya, asante. Sasa ushanichanganya. Haya, endelea.
Naam, pia nishukuru sana kwa nafasi katika awamu ya pili ya kampeni ya kupokea nguvu. Maswali ambayo yametufikia juma hili, kwanza linauliza kwamba kwa nini unalazimisha formula ya watu wanaonena kwa lugha kusema asante Yesu wakati formula hiyo sio kibibilia? Lakini pili, una uhakika gani kwamba wanaotumia formula hiyo ya asante Yesu kama wanajazwa Roho Mtakatifu kweli ama ni lugha ya mapepo?
Sasa wanataka niseme wanaojazwa Roho Mtakatifu waseme asante Gamanywa. Maana hicho kinachozungumzwa hapo ni kama vile asante Yesu si kibibilia. Kwa hiyo niseme asante Gamanywa, kwani mimi ndio mbatizaji wa Roho Mtakatifu? Okay, jibu kamili la swali lako la kwanza. Mtindo wa kuwaelekeza watu kusema asante Yesu sio formula. Sio formula. Kwa sababu tendo la kujazwa Roho Mtakatifu ni tendo la kuabudu, tena katika roho na kweli, ile aliyosema Yesu sura ya 4 Yohana kwa ile mwanamke kisimani kwamba saa yaja na sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli, na anawatafuta hao ili wapate kumwabudu. Kwa hiyo huwezi kulitofautisha tukio la kupokea Roho Mtakatifu na kuabudu. Hiyo cha kwanza. Lakini cha pili, kusema asante Yesu unaposema sio kibibilia, huo nao ni upotofu wa fikra na tafsiri, kwa sababu anayebatiza watu katika Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe, kama alivyotabiriwa na Yohana. Mathayo sura ya 3 anasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja nyuma yangu ambaye ni siwezi hata kusogeza kamba za viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye mbatizaji. Lakini si hilo tu, Yesu mwenyewe alisema mojawapo ya ishara zitakazofuatana na hao waaminio wanaomwamini Yesu ni kusema kwa lugha mpya kwa jina lake. Marko 16:17, kwamba kwa jina langu watatoa pepo, pili watasema kwa lugha mpya. Na si hilo tu, Roho Mtakatifu ametafsiriwa kuwa ni zawadi, lakini pia ni ahadi kutoka kwa Yesu. Ni zawadi na ni ahadi. Katika Matendo 2:37-38 anasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa. Neno kipawa ni zawadi cha Roho Mtakatifu. Akasema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walioko mbali na kwa wengine wote mpaka walioko BCC watakaoitwa na Bwana Mungu amjie. Ni ahadi na zawadi. Sasa Katika kupokea ahadi na zawadi, mtoa ahadi na zawadi unamwambiaje? Si unasema asante. Sasa unasema asante hewa. Si inabidi useme asante Yesu ndiye anayetoa zawadi, ndiye anayetimiza ahadi kwako. Kusema asante Yesu ni formula unakosea, lakini hakuna maneno mengine yanayofaa ya kumwambia Yesu, kwa sababu ni tendo la kuabudu. Kuabudu ni kuzungumza kati ya muhusika na huyo mbatizaji au mtoa zawadi na mtimiza ahadi ya Roho Mtakatifu kwa huyu anayetaka kupokea. Mimi ndio kazi hiyo, na kuwaunganisha watu na Yesu, wakijua kwamba ni Yesu anayetoa zawadi hiyo na ndiye anayefanya kazi ya kutimiza ahadi hiyo kwa kila anayemwamini. Mwisho, hivyo ndivyo nilivyoitwa. Hivyo ndivyo nilivyoitwa. Na labda niseme tu kama ilivyoandikwa katika Warumi, ninamwiga Paulo kwenye Warumi, amesema sura ya 15 mstari wa 14 mpaka 19, amesema sitasema jambo lolote ambalo Bwana hakufanya kupitia mkono wangu au kazi ya mkono wangu, iwe ni kwa neno au kwa tendo. Akasema kwa kupitia ishara na miujiza na nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi sifanyi nje ya wito, sifanyi nje ya ufunuo ambao nimepokea, na ndio maana kuna udhihiriko huo, kwa sababu ninatii agizo na ufunuo niliopewa. Hilo ni jibu la swali la kwanza. Jibu la swali la pili ni najuaje kwamba wanaonena kwa kusema asante Yesu wanajazwa Roho na sio pepo mchafu? Yesu alikwisha kujibu swali hilo Luka 11, akasema jamani, ikiwa ninyi wazazi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi Baba wa mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Unasikia hiyo? Yaani hapo juu alianza na maneno ya itakuwaje mtoto akikuomba mzazi mkate umpe jiwe, samaki umpe nyoka. Anasema kama ninyi mnajua kuwapa wazazi watoto wenu vipawa, ninyi mlio waovu, Baba wa mbinguni si zaidi sana atazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Sasa mimi binafsi nilimpokea Roho Mtakatifu kwa kusema asante Yesu, na sikupokea pepo. Hilo la kwanza. Na nimefanya huduma hiyo ya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu zaidi ya miaka 37, na nikishuhudia maelfu kwa maelfu wakijazwa Roho Mtakatifu halisi, original. Na hilo ndio linaloendelea mpaka mahali hapa hivi sasa, na leo itafanyika. Sasa nitoe tahadhari, kawaambie pamoja na nyinyi mnaotazama ukumbini na kwenye mitandao kwamba waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa nadhani wa 9 anasema kila mtu apitaye cheo lakini asidumu katika mafundisho ya Kristo, huyo hana Mungu. Lakini yule adumuye katika mafundisho ya Kristo, huyo anaye Baba na Mwana pia. Na akasema mstari unaofuata, Mtu atakayekuja nyumbani kwenu ambaye haji na mafundisho ya Kristo, huyo mtu msimpe salamu. Unasikia? Kwa lugha nyingine, mfukuzeni. Kasome. Wakati huu sio wakati wa ubabaishaji wa itikadi za kidini. Tunahitaji fundisho la Kristo original ambalo Yesu mwenyewe analithibitisha. Sasa kama mtu anakuja na hadithi huku anasema apitaye cheo, manake mtu aliyetangulia, mtu aliyejitanguliza, mtu ambaye anavuka mipaka, maanake huko kuna kuvuka mipaka. Lakini hicho anachokifanya ni nje ya mafundisho ya Kristo. Huyo mtu msimkaribishe wala msimpe salamu. Imeandikwa hivi, na ni Yohana mtume aliyeandika kwenye waraka wake huo, kawaambia hivyo.